Unaiona hapa ni trade ambayo nilichukua leo katika pair ya USDCAD na boom, take profit it. Ikimaanisha nini? Maana yake lengo langu limefikiwa. Ni lengo gani? Nilibuy USDCAD na final price ikaenda kama jinsi ambavyo mimi nimepredict, na price ikapanda na lengo langu, take profit yangu ikafikiwa. So mimi niko hapa kukuelezea simple analysis, uchambuzi rahisi ambao mimi niliufanya mpaka nikapata confirmation ya kubuy USDCAD. Ndio kitu ambacho nataka nikuelezea hapa. So before sijafanya kitu chochote, lazima nifanye kitu ambacho kinaitwa top down analysis. So kama ni mara ya kwanza kusikia neno top down analysis, usihofu, nitakuelezea kiurahisi. Top down analysis ni uchambuzi ambao unaanzia kufanya kuanzia kwenye time frame kubwa kuja kwenye time frame ndogo. So kwa wewe ambaye hata time frame haujui, hizi hapa juu ndio time frame hizi. Sio na shida, nitakuonyesha kila kitu. Hizi hapa ndio time frame. Kwa hiyo nikizungumzia neno top down analysis, maana yake unaanza kufanyia analysis kuanzia kwenye time frame kubwa kama ya 1 month kuja kwenye 1 day kuja kwenye 4 hours, unashuka mpaka kuja kwenye time frame ndogo. Hiyo ndo top down analysis. So naenda kufanya top down analysis hapa. Mimi as a day trader huwa naanzia kufanya analysis yangu kuanzia kwenye time frame ya 1 day. Kwa hiyo kabla sijachukua hii trade nilifanya kitu hiki ambacho kinachoitwa top down analysis. Nilikuja katika one day time frame ili kuja kufanya top down analysis, ndio hiki ambacho naenda kukifanya hapa. So kwenye one day time frame nakuja ku identify trend of the market. Natafuta trend of the market kuangalia kwamba mwelekeo wa soko ndani ya siku nzima ni upi, either kwamba ni bearish au ni bullish, nikimaanisha kwamba bearish ni mwelekeo unashuka, bullish kwamba unapanda. So ndio kitu ambacho nakuja kukifanya katika one day time frame. Na ukiangalia hapo market inatupa trend ambayo ni very easy. Kwa macho tunaona kabisa kwamba hii ni uptrend. Kwa hiyo nili identify na kuona kwamba hii ni uptrend. So kitu kingine ambacho nilichokiona ni chart pattern. Yes, na chart pattern ambayo niliona hapa ni inverse head and shoulder. So kwa wewe ambaye hujui chart pattern ni nini, chart pattern ni mkusanyiko wa candlestick. Candlestick ni hii mistari mekundu na kijani. Kwa hiyo mkusanyiko wa candlestick ambao unakuwa katika group. Kwa hiyo hizi candlestick zikikaa katika group, zikijikusanya pamoja, zikitengeneza formula inaitwa chart pattern. Yes, na hiyo chart pattern huwa inaashiria kitu fulani katika market, either market kupanda au kushuka, na kuna aina nyingi sana za chart pattern. Kwa hiyo hii moja ambayo mimi nimeiona hapa, yes, hii moja ambayo mimi nimeiona hapa, hii ni inaitwa inverse head and shoulder. Yes, hii inaitwa inverse head and shoulder. Yes, ngoja nikuoneshe very clear. Yes, hii hapa inaitwa inverse shoulder. Yes, head, yeah, hii hapa. Yeah, so haijakaa clear, lakini hiyo hapo ni inverse head and shoulder. Ni chart pattern ambayo always ukiiona inatokea katika soko huwa inaashiria kwamba soko kupanda, maana yake thamani ya soko kupanda. Nachokifanya sasa hivi ni kutafuta opportunity ya kubuy USDCAD. Very simple, ndio kitu ambacho nachokifanya. So unaweza ukaja kufanya analysis katika 4 hour pia ku identify baadhi ya vitu mbalimbali, either chart pattern. Tayari nishapata target ya kujua kwamba USDCAD ni inapanda kwa sababu trend inaniambia kwamba ni bullish, then na chart pattern inaniwakilishia au inanionyesha kwamba soko linataka lipande. Kwa hiyo hapa tayari target yangu nacho focus nacho ni kubuy USDCAD. Sijui utakuwa umenielewa hapo. So umuhimu wa kufanya top down analysis au ku identify trend of the market ni kujua kwamba una focus na kitu kipi. Hauwezi kufanya analysis bila kuwa na point. Kwa hapa tayari nishajua kwamba mwelekeo wa soko ni juu. Ukiangalia vizuri hapa kwenye 4 hour tunapata hiyo hapo an inverse head and shoulder au W pattern. Kuna W ambayo pia ni chart pattern hii hapa ambayo the same pia ikijiform huwa inaashiria kwamba price inapanda. Yes, hii hapa. Hii ndio tunaita W E. Huwa lazima ije kulitest. Yeah. Hii hapa. Hii pia inaitwa W, ni chart pattern ambayo always pia nayo ina represent kwamba kupanda kwa soko. Kwa hiyo tunachokiona hapo kinazidi kutupa confirmation kwamba tunabidi tu focus na kubuy USDCAD. Very easy.
Yes, na ukiangalia hapa unaweza ukaona sasa unapata an inverse head and shoulder. Kwa hiyo bado unaipata katika 4 hours ambayo inanipa confirmation ya kile kitu kimoja, kubuy USD CAD. So kufanya video isiwe ndefu sana, na jump hadi kuja kwenye 1 hour ili tuangalie kwamba kwenye 1 hour pia tuna identify vitu gani. So this is all about analysis. Analysis ni uchambuzi. Kwa hiyo unabidi uwe very careful, uwe makini sana kuangalia kwamba soko linakupa vitu gani ambavyo unahitajika uvifanyie analysis. So ikija hapa katika 1 hour time frame, yes, 1 hour time frame, nimeweka mistari yangu ya resistance and support. Huu mstari wa juu unaitwa resistance, yani type hapa. Mstari wa juu unaitwa yes, mstari wa juu unaitwa resistance. Kwa wewe ambaye pengine ni mara ya kwanza kusikia neno resistance katika forex, usihofu, nitakuelezea resistance ni nini. Resistance ni level ambayo soko ikifika katika hiyo level, ikigusa inaresistiwa kushuka chini. So neno resistance yenyewe inamaanisha kwamba kizuizi. Kwa hiyo kizuizi maana yake kwamba hii level kwamba price ikija katika hii level ikipanda, ikija katika hii level hivi inaresistiwa hapa, inashushwa chini. Kila ikigusa katika hii level inaresistiwa, inashushwa chini. Kila ikigusa katika hii level inaresistiwa, inashushwa chini. So unabidi uidentify, uone price imeattach at least mara mbili ili upate access ya kuchora resistance zone yako. Yes, kwa this hiki ndio kilichonifanya mimi mpaka nichore hiyo resistance. I hope kwamba utakuwa umeelewa. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni simple analysis, sitaki kufanya video iwe ndefu sana. Kwa yeah, hapo utapata concept ya kwa nini nimechora hiyo level resistance, na chini huku tunaita support. Kwa huwa hii hapa ni level yangu ya support. Kwenye mstari ni level yangu ya support. Kwa na click hapa support. Yes. Hii ni level yangu ya support. Yeah. So kwa wewe ambao usiojua support ni nini, very simple. Support ni level ambayo price ikifika katika hiyo level inasapotiwa kurudi juu, na resistance ni level ambayo price ikifika inaresistiwa, inazuiliwa, inashushwa chini. So kuipata kuielewa hii concept ya resistance and support, sijali, nitatengeneza video nyingine peke yake ambayo nitaongelea only about resistance and support, kwa sababu kwenye hii video kama nilivyosema, nataka nifanye simple analysis ili uone kwamba ni vitu gani ambavyo vinifanya mpaka mimi kuamua kubuy USD CAD. So hii ni support, kwa maana yake hii level ambayo nimewekea mstari hapa ni level ambayo price kila ikifika hapa inasapotiwa, maana yake inarudishwa kuja juu. Yes. Kwa hiyo tukiangalia hapa price imesapotiwa hapa, yes, mara ya kwanza, na tukiangalia hapa price ikaja kuattach katika hii support zone yangu pia ikasapotiwa kuja juu ikaattach mara ya pili, kwa maana yake ikanipa confirmation kwamba this is support level. Kwa nikaja kuona kwamba price tena imeattach hapa katika support level na imesapotiwa kuja juu. So hapa nilipata confirmation ya kuchukua trade yangu ya kwanza. Hapa nilipata confirmation ya kuchukua trade yangu ya kwanza hii hapa, ambayo pia nilishare katika group langu siku ya jana. Tulipata pips kadhaa hapo, yes, na tukafunga position zetu na tukatoka kwenye faida. So kitu ambacho nachokiona hapa, napata chart pattern nyingine ambayo pia inanipa confirmation ya kunambia kwamba ni buy USD CAD. So nishaongelea hiyo chart pattern hapo nyuma ni nini, na chart pattern ambayo naipata hapa ni double bottom. Yes, double bottom. Nilipata double bottom hii hapa, yes, ambayo double bottom pia inaashiria kwamba thamani ya price inaenda kupanda. That's why nikaamua kuchukua hii trade ya kubuy USD CAD mpaka hapa hivi. Yes, kubuy USD CAD mpaka hapo, na ikatengeneza kitu ambacho kinaitwa sasa W, ambayo ni chart pattern nyingine. So nitakupea katika dakika 15 ili kwenda kumalizia uchambuzi. So tukija katika dakika 15 hapa, Tunapata chart pattern nyingine pia. Yes, tunapata chart pattern nyingine ambayo ni W, na W ni chart pattern ambayo the same pia ukiona imetokea especially chini, huwa ikiona imetokea always W inatokea chini, ambayo W inatokea chini, of course W inatokea chini, yeah, ambayo the same pia inaashiria kwamba kupanda kwa price, thamani, sorry guys, thamani kupanda. Yes, that's why nikaamua kuchukua. Kwa hiyo bado inanipa confirmation ya kwamba still price inapanda katika USDCAD. Sasa leo nikaamua kubuy USDCAD, na hii ndiyo point ya video, lakini nilitaka kwanza nikupitishe ili uweze kuelewa vizuri hapo nyuma. Yes, kwa leo nilivyoingia katika chart yangu nikaona kwamba price imepanda, imekuja kulitest katika hii key level. Yes, imekuja kulitest katika hii key level. Kwa hapa nilishindwa kupata confirmation ya kubuy, kwa nikaamua nisubiri mpaka nione price itakapokuja tena kulitest katika hii key level na kuzuiliwa kuvunja. Yes, hapa imeshindwa kuvunja. Ingeshuka chini huku ningesell kwa sababu ingekuwa tayari imeshatengenezea double top, lakini imeshindwa kuvunja. Manake nini? Manake hapa kwamba hii inaashiria price kuendelea kupanda, trend yake kuendelea kwenda juu, na nikapata confirmation ya kubuy tena USDCAD, na hiki ndio kitu ambacho kilichotokea, TP ikawa it very very simple. Na nilivyokuwa na hold trade, nikapata pia kichart pattern kingine ambacho kikanipa confirmation ya kuendelea kuhold trade, ingawa sidhani kama kimekuwa confirmed, lakini nikakiona hapa ambacho ni kama ki inverse head and shoulder hiki hapa ambacho still kwamba kikanipa pia confirmation ya kunambia kwamba price inaendelea kupanda, ikaja kulitest hapa katika key level. Yes, key level hii hapa, then pull take profit hit. Kwa hiki pia ni kitu ambacho kilinipa mimi nguvu au confirmation ya kuendelea kuihold hii trade, na hivi ndio jinsi ambavyo nikafanikiwa kuipata setup yangu, nikachukua trade yangu na take profit it guys. So I hope mpaka hapo utakuwa umejifunza chochote kitu. I'm not sure kwamba utakuwa umeelewa kila kitu, but kuna kitu chochote ambacho utakuwa umekipata. Yes, na hii ni video yangu ya kwanza mimi kuifanya kuhusu forex, kuelezea, kuchambua soko la forex. Yes, hii ndio video yangu ya kwanza. So guys, naomba maoni yako hapo, umeionaje hii video? Kitu gani ambacho pengine labda inabidi niongeze, au kama umeiona hii video iko poa, basi comment hapo chini, andika kwamba uchambuzi mzuri sana. Kama hii video utakuwa umeiona iko poa, nisaidie ku comment hapo chini kuandika uchambuzi mzuri sana, na nitakuwa naendelea kudondosha video nikielezea vitu mbalimbali kuhusu uchambuzi wa masoko ya forex. Bye bye.